Alhamdulillahi rabbil alamin.
Jina lako kwanza?
Jina langu Bi Aisha Uthmani.
Bi Aisha Uthmani.
Na
Mashaallah, kwanza poleni sana kwa uchovu.
Namshukuru Allah kwa kweli, alhamdulillahi rabbil alamin.
Vipi ibada ilikuwaje na
Kwa kweli Allah muweza, na kijana wetu tuliokuwa naye Rashid, alhamdulillah, Rashid Njuki.
Rashid yupi? Ah, mkurugenzi.
Mimi ni mama na umri wa miaka 70, lakini amenipa usimamizi mpaka nimetekeleza ibada zote za hija.
Mashaallah.
Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana sana, na ninamwombea dua kijana huyu, Allah aweze kumsimamisha imara, amweze amuimarishe.
Mashaallah.
Kwa kweli ni huruma kubwa sana kaifanya.
Ukizungumzia huduma kubwa ilikuwa nini na nini, mfano labda kwa mtu ambaye hajafika apate japo picha manake ya kile ambacho kimefanyika ama ambacho wewe ulifanyiwa na taasisi.
Huduma kubwa kwanza, mimi ni mama nina miaka 70. Ni mama ambaye kuna mambo mengine mimi siwezi peke yangu, lakini alikuwa ananipa usimamizi wa kusimamiwa mimi kwenda mpaka nimeikumbatia Al-Kaaba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ni jambo ambalo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Huyu kijana katika maisha tumekaa pale, tulikuwa hatuna shida, sangine mwenyewe ushinde mwenyewe tu, ushinde mwenyewe tu kusema mimi najisikia saizi sijisikii kwenda kula, lakini tulikuwa tunakula vizuri, tumekaa vizuri mpaka hatimaye imefikia siku ya safari, tumerejea kwetu huku. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama alhamdulillah. Kikubwa sana namwombea dua huyu kijana na viongozi wote wanaosimamia masuala ya hija, Mwenyezi Mungu awajalie, kwa sababu ni jambo ambalo ni kubwa na ni tukufu kwa Muislamu yoyote, inamkabili kwenda kufanya hija. Mimi mama nimeenda na umri huu, lakini kwa vijana namwomba Mwenyezi Mungu awajalie waende bado wana umri mdogo. Kwa kweli hija ukiiendea una umri mdogo ndio utaifurahia hasa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli baba yangu, alhamdulillah.
Mashallah, mama anazungumza mpaka machozi anataka kumtoka, walhamdulillah, wallahi nami imenitia huruma wallahi. Lakini mama, hebu nifahamu pia kwa upande wa hoteli zilivyokuwa, umbali mliokuwa Maka, Madina na vitu kama hivi.
Baba, tulikuwa karibu sana kabisa. Maka tulikuwa ni karibu. Mimi mama yako na umri huu, lakini nilikuwa na uwezo wa kutoka pale kwa mguu mpaka Haram, nafika kule alhamdulillah rabbil alamin. Na Madina pia tulipofikia ni mahali ambapo swala zetu zote tulikuwa tunaswali katika msikiti wa Mtume, unaona, sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli hili ilikuwa halina shida kabisa, hali ilikuwa ni nzuri tu baba.
Una lipi la kumwambia yule ambaye anatamani kusafiri ama anafikiria kwenda Maka mwaka 2025?
Kwa kweli la kusema mimi kwa kile nilichokiona, anayetaka kufanya safari ajiunge na Manasiki. Kwa kweli kuna uwepesi mzuri, kuna njia nzuri, kuna viongozi wazuri, hakuna shida. Mimi mama yenu nimeenda kuikumbatia Al-Kaaba kwa usimamizi, nimepewa vijana na kiongozi wetu wa Manasiki, wamenipeleka mpaka nimeenda kuikumbatia Al-Kaaba.
Wakati gani ilikuwa?
Kwa kweli ni jambo namshukuru Mwenyezi Mungu sana, alhamdulillahi rabbil alamin.
Una lipi la kuiambia taasisi ya Manasiki sasa, ikiwa kama ni shukrani ama vyovyote vile, manake ukiambiwa manake leo hebu Manasiki hawa hapa wanakutazama, una kipi cha kuwaambia?
Kwa kweli cha kusema kwa Manasiki kwa leo hii sidhani kama naweza nikasema mengi, lakini ni jambo la kuwatolea shukurani sana, na kubwa hasa kushikamana. Na waomba washikamane Manasiki, wawe kitu kimoja, kwa sababu mkurugenzi ni mkurugenzi, lakini lazima wawe wapo wa karibu yake wa kushauriana naye. Na ili naomba Mwenyezi Mungu awajalie salama na amani katika kuidumisha Manasiki. Na sisi kwa lile tuliloliona kwenye wizara ya Manasiki, kwa kweli tutawaambia familia na watu wengine hakuna namna ya kuondoka kwenda hija.
Amini.
Kweli ukienda na Manasiki utakuwa katika salama na amani.
Niombe dua inshallah, nikuache ukapumzike mama yangu. Nimetia nia mwakani inshallah.
Inshallah, inshallah.
Dua yako inshallah. Mimi nahitaji dua inshallah kabla naam.
Unahitaji dua mwanangu. Haya, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab.
Allahumma ighfir li walidayya wal man tawallada warhamhuma kama rabbayani saghira. Faghfir lahumma jami'il mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, tuko hapa waja wako, sisi ni wadhaifu kwako ya Rabbil alamin. Mimi ni mama, nimefika leo, vijana wamekuja kunipokea. Allah, nainua mikono yangu, wajalie vijana hawa na waweze kuitika kwenda katika nyumba yako tukufu. Ya Allah, wewe ndio muweza na ndio mwezeshaji. Wafungulie milango ya riziki, wafungamanishie nia zao, waweze kwenda hija, waweze kwenda kuitika kwa uwezo wako Allah na kwa rehema zako, kwani wewe ndio muweza na ndio mwezeshaji. Hakuna muweza zaidi yako ya Allah, ni wewe tu ndio tukutegemea, kwako tu ndio tunategemea Rabbil Alamin. Waongoze vijana wako hawa, watilie wepesi vijana wako hawa, wawezeshe vijana wako hawa waitike kwenda katika nyumba tukufu kwa neema zako na kwa rehema zako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Nikushukuru sana mama.
Alamina, asante baba.
Asante sana. Kadhalika ninaye mama pia hapa mwingine ambaye ni katika mahajjati wa manasik haji wal umra. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali mama?
Alhamdulillah.
Jina lako?
Jina langu naitwa Mwanahamisi Rashid Mringo.
Ni mmoja katika mahujaji ambao mahajjati ambao wamesafiri na taasisi ya Manasik. Hebu tupe kwa mukhtasar ibada yako kwa ujumla ilikuwaje chini ya usimamizi wa Manasik?
Alhamdulillah rabbil alamin. Chini ya usimamizi wa Manasik ibada yangu ilikuwa ni nzuri, nyepesi, alhamdulillah. Naam.
Ilikuwaje nyepesi? Maana nini ambacho kilifanya ibada yako ikawa nyepesi, huenda ukaona hukupata uzito wowote?
Kwa kweli uongozi wa Manasiki uko makini, kila jambo liliandaliwa kwa utaratibu. Mimi nimeshafanya tena haji kwa mara nyingine, lakini kwa Manasiki ndiyo ni mara ya pili, na kwa Manasiki kuna kitu cha tofauti. Tumeandaliwa vizuri hoteli za karibu na sehemu za ibada, maeneo yote Maka na Madina. Lakini pia tumeenda kwa usafiri wa treni ya umeme ambayo imetutoa Maka mpaka Madina kwa muda wa masaa mawili tumeshafika Madina, vitu ambavyo taasisi nyingine hazifanyi hivyo, vitu vingine taasisi nyingine hazifanyi hivyo. Kwa hiyo kwa kweli katika Manasiki kuna vitu vya pekee sana. Usimamizi wao ni mzuri, uangalizi wao ni mzuri, ni wa kipekee. Tunaombea Mungu awajalie viongozi wa Manasiki pamoja na taasisi kwa ujumla ikue na iweze kusafirisha mahujaji wengi zaidi. Naam.
Ulifika katika Al-Kaaba, hebu tupe ilikuwaje kwa mara ya kwanza ama iko mara ya pili nafikiri itakuwa hii au ni mara ya kwanza kufika? Mara hii
Kwa kweli kwenye kuzunguka katika Al-Kaaba viongozi wa Manasiki walikuwa makini kabisa, wametusaidia kila mmoja akaenda akaigusa Al-Kaaba kwa urahisi kabisa bila vurugu yoyote, vitu ambavyo kwa kweli taasisi nyingine wanawatuachia, tunakwenda wenyewe na saa nyingine tunashindwa, tunaumia, lakini viongozi wa Manasiki wametulinda na wametuwezesha kuigusa Kaaba bila wasiwasi wote. Ndio maana nilianza kusema kwamba uongozi wa Manasiki ulijipanga vizuri na ibada zetu zimekwenda sawa sawa bila tatizo lolote.
Na mashallah. Una lipi la kuambia Manasik?
Naam. Kwa kweli Manasiki nawashukuru sana na nawaombea kwa Mungu waweze kuendelea, Mungu awajalie waweze kusafirisha mahujaji wengi zaidi. Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awajalie kila laheri, na kule ambako wametoa pengine kwa ajili ya kutufanya sisi tuishi kwa raha zaidi, Mungu awazidishie ya Rabbil Alamin, awaondolee matatizo yao, awafanyie wepesi katika familia zao na awafanyie wepesi katika kutafuta riziki ya Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Inshallah, mimi naomba dua inshallah kabla hujaondoka, maanake ya kwangu kama na kameramani wangu tunahitaji dua inshallah, na sisi vijana tuko pale, Allah tuwafikishe na sisi tuweze.
Nawaomba na nyie mutie nia katika matatizo yenu, alafu tuombe dua kwa pamoja, tuseme Al-Fatiha. Amina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu tunakuomba wakidhie haja zako, wakidhie haja zao Vijana wetu hawa ya Rabbil Alamin. Kila mwenye shida yake Mwenyezi Mungu muondolee ya Rabbil Alamin. Ya Rabbi, wape riziki za karibu na mikono yao ya Rabbil Alamin. Wape riziki za karibu na mikono yao ya Rabbil Alamin. Ya Rabbi, wajalie wazitumie riziki hizo kwa njia iliyo njema ya Rabbil Alamin. Walinde ya Rabbi kutokana na matatizo ya kijamii ya Rabbil Alamin. Ya Rabbi, linde linde taifa letu ya Rabbil Alamin. Ya Rabbi, mlinde Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ya Rabbil Alamin. Ilinde Tanzania yetu iwe na amani ya Rabbil Alamin. Kwa baraka zako na za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunasema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin. Shukrani sana mama, Allah kubariki inshallah. Wacha tuzungumze na al-akhi hapa. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Vipi hali yako sasa?
Alhamdulillah.
Mashaallah, nakuona kwanza umerudi na nishati kama kuliko uliondoka nayo hivi.
Wallahi kweli kweli ni kweli.
Hebu tuambie ilikuwaje, maana umeitoa wapi nishati hii?
Wallahi Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema na nashukuru sikupoteza katika maisha yangu kuchukua uamuzi wa kwenda haji, sikupoteza. Hakuna safari bora ya mwanadamu katika ulimwengu huu kama kwenda safari ya hija. Wallahi kuna kheri nyingi, kuna baraka nyingi, kuna neema nyingi. Inshallah kila mtu aliyokusudiwa na wenyewe wapate faraja waende. Wallahi ni kheri.
Na hebu tuambie kwanza, hali ya hewa tunaambia ilikuwa ngumu kidogo. Nyinyi mliweza vipi kuhimili bila?
Wallahi ni kudura zake Allah. Lakini kwa hali ya hewa ilikuwa ngumu kwa sababu nyuzi joto ilifika siku ya Arafa, nyuzi joto ilifika 54. Kwa hiyo ilikuwa ni hali ngumu kweli kweli. Lakini kwa baraka za Mwenyezi Mungu na alituandikia hivyo. Bahati nzuri wenzetu walioafikiwa Mwenyezi Mungu aliwachukua siku hiyo. Watu wengi sana walikufa siku ile ya Arafa kwa sababu ya lile joto. Na hata siku ya pili tulivyorudi baada ya kulala Muzdalifa, asubuhi yake tukaondoka kurudi Mina, joto liliendelea kuwa kali mpaka wakafunga kwenda kupiga jamarati. Kwa hiyo kwa sababu ya joto, lakini baadaye mpaka jioni lilivyopungua ndo wakaturuhusu. Kwa hiyo tukaendelea kwenda kufanya kupiga jamarati siku ya jioni. Lakini kwa hali ya joto ni kubwa sana. Ni kubwa sana, ni kudra za Mungu ndo tulibahatika sisi. Kama hivi unasikia sauti zimeisha, si kwa lolote, kwa sababu ya ile kiu tu.
Lakini kwa upande wa mashallah, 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 baraka hizo za kutoka katika mji mtukufu bila shaka. Lakini hebu tuambie, manasiki walikuwa na huduma mbalimbali ambazo waliahidi kwenu kama mahujaji, zilikuwa kwa kiwango gani huduma ambazo waliahidi manasiki?
Kwa hakika huyu bwana Mwenyezi Mungu amzidishie. Maana hata wakati Sheikh Rashid Njuki, mkurugenzi wa Manasiki, kwanza alituahidi kwamba yeye nia yake ni kupeleka watu wakahiji. Na alhamdulillah kwanza alitutengeneza wote, mahujaji wote walioenda na Manasiki walikuwa kama ndugu. Hamna mwenye kusema mimi nimekuja peke yangu au mimi na hivi, lakini wote tulikuwa kitu kimoja. Kwa hiyo tulikuwa tumeshikamana, na ndio maana unaona tumekuja wote, tumerudi wote, na wote tuko na afya nzuri alhamdulillah. Kwa nini? Kwa sababu tulitii maelekezo ya kiongozi wetu alivyotuelekeza, na alhamdulillah tumefanya vizuri. Nampongeza sana Manaski, na watu karibuni mje muione Manaski. Kwa kweli utaratibu waliouweka na ule msaada wanaotoa ni kila mtu atatamani aende na Manaski.
Mashallah. Vipi utaratibu ulikuwaje wakati wa kwenda katika Al-Kaaba? Ulifanikiwa nao kwa miongoni mwa waliofika pale?
Moja ya kitu ninachofurahia, mahujaji wa Manaski tulitengeneza network ya ndugu. Kwa hiyo vijana, wazee na kina mama wote tuliwakusanya, lakini tulipewa maelekezo ya kuwapeleka watu wote. Sisi waliokwenda na Manaski wote walishika Al-Kaaba, wote waliibusu Jabal Aswadi, umeona, na wote walikwenda sehemu zote zile muhimu zilipatikana.
Una lipi la kuambia wanaotamani, wanaofikiria kusafiri mwakani biidhnillah 2025? Una lipi la kuambia kuhusiana na kile ambacho umekiona wewe ama umekiahidiwa na ukakikuta kwa asilimia ulizozikuta?
Cha kwanza naweza nikasema wafanye kila jitihada. Kama mtu ana mashaka basi alipe kabisa. Alipe kabisa ili awe na uhakika baada ya Allah kimruzuku uhai mwakani aende. Kwa kweli hii ni safari bora, mimi sijawahi kuona safari bora kama hii. Unaenda kukutana watu na zaidi ya milioni 6 sehemu moja, ni jambo la kustaajabisha. Alafu na wote kauli yenu moja, wote mavazi yenu moja, na wote mnahurumiana. Ni kitu ambacho cha ajabu. Ukiwa hujaenda unaweza kuona zani hadisi, lakini ukienda ndio utaona. Kwa kweli ni jambo kubwa sana katika sisi Waislamu. Allah ameturuzuku kwa ibada ya hija.
Inshallah, hebu tupatie dua Sheikh bwana. Mtume ametuambia siku 40, na sisi kabla ya siku 40 tuzipate kabisa hapa hapa airport, madhali tumefika hapa. Na mtazamaji inshallah naye pia itikie amini huko uliko inshallah. Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyiatina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyiatina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma tajana fi minal maqbulin wa la tajana fi minal maghdubin minal maghdubi alaihim waladdallin. Ya Rabbi, kwa rehema na utukufu wako, kwa baraka za tendo hili ya Rabbil Alamin, wabariki wote waliosikia na wote wape ishara ya kwenda, na wao wajalie uwezo wa kwenda ya Rabbil Alamin. Waite katika safari hii tukufu, na wao wakajionee, na wao wakafanya ibada hii ya Rabbil Alamin, kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi.